Leo tumezungumzia habari ya kamati ya uwekezaji katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, na hii kamati ni reflection ya kamati ya uwekezaji ya taifa. Utakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, moja ya vitu ambavyo ameviweka vya kipaumbele ni kuhakikisha kunakuwa kuna makuzi makubwa sana na uhamasishaji mkubwa sana wa uwekezaji katika sekta mbalimbali hapa nchini. Na kutoka sasa ni kwamba tumepata uwekezaji, lakini bado kuna maeneo yenye fursa katika sekta kadhaa na ambayo sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam leo tumezindua rasmi kamati ya uwekezaji ya mkoa wa Dar es Salaam ambayo itafanya kazi ya kuratibu mnyororo mzima wa uwekezaji na wawekezaji wanapotoka ndani au nje ya taifa letu. Lakini mambo mengine pia tumezungumzia kuhusiana na tija ya uwekezaji. Ni kwa namna gani kamati hii ya uwekezaji ya mkoa itakuwa na utundu wa kuweza kuangalia uendelevu wa uwekezaji. Kwa mfano, mfanyabiashara ama mwekezaji yoyote aliyewekeza katika taifa letu, ni kwa namna gani uwekezaji huo utakuwa sustainable. Kwa maana lazima uwe ni uwekezaji unaorithisha maarifa, ili mwisho wa siku hata kama ni uwekezaji wa mtu aliyetoka nje, basi watu wa ndani waweze kuwa na maarifa ya kuweza kuendeleza huo uwekezaji ambao umeanzishwa katika taifa letu. Lakini pili, tumeangalia pia vikwazo vya kisheria, vikwazo vya kikodi, vikwazo vya kisheria ambavyo vinaweza vikapelekea mwekezaji asione raha na vikapoteza ladha ya kuweza kuwa mwekezaji ndani ya taifa letu. Lakini jambo la tatu, tumezungumzia mfumo wa kimasoko ya ndani na mfumo wa kimasoko wa nje, na namna pia taifa letu na mkoa wetu unavyoweza kuwa na mkono wake wa kulia na kushoto katika kuhakikisha tunalinda na kusukuma masoko ya bidhaa zinazozalishwa ndani ya taifa letu. Lakini jambo nyingine tumezungumzia pia umuhimu wa ushirikishaji wa wadau kadhaa, ikiwemo wananchi wenye ardhi na watu wengineo, ili waweze pia kuweza kuleta taarifa za ardhi zao, na hasa wale wanaotaka kutumia ardhi zao katika masuala ya kiuwekezaji. Kwa hawa watu ambao wanataka kuwekeza, sio katika mfumo wa kuuza ardhi, katika mfumo wa share, katika mfumo wa wewe unatoa ardhi, mimi najenga kitu ndani ya ardhi, na mwisho wa siku tunaendesha kwa pamoja katika ubia ambao unaweza kuwa na tija kwa kizazi cha leo na kizazi cha kesho. Kwa hiyo uwekezaji kwa ujumla wake, kwa kuwa ni jambo muhimu, jambo mtambuka, basi ni muhimu tukaona kwa mkoa wa Dar es Salaam sasa tuzindue kamati hii ya uwekezaji ya mkoa ambayo itaratibu na kusimamia masuala yote ya uwekezaji katika mkoa, huku ukijua kwamba baba wa uwekezaji katika nchi tunaye mtu anaitwa TIC, Tanzania Investment Center, ambao sisi tutafanya nao katika mnyororo huo, lakini zaidi pia tutafanya kazi katika wizara ya katika level ya wizara, na tatu tutafanya kazi pia katika level ya nchi kwa ujumla wake. Hayo ndio mambo machache. Niwakaribishe sana wawekezaji ndani ya taifa letu, lakini wakaribishe sana pia wawekezaji ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Njoo ujionee fursa zilizopo, njoo tujadiliane fursa zilizopo, leta utaalamu wako ili ubadilishe kuwa fedha, nasi tutatoa utaalamu wetu ili tubadilishe kuwa fedha. Leta utaalamu wako ili tuweze kubadilisha kuwa fursa, nasi tutatoa utaalamu wetu tubadilishe kuwa fursa. Mwisho wa siku nataka tuwe sehemu ya kusaidia taifa letu dhidi ya vijana ambao wako mtaani, wengine hawana ajira, lakini ili waweze kupata ajira kupitia wazo lako ambalo umeleta katika masuala ya uwekezaji. Asante sana.